Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana.
Mwamposa anasema kwamba mwanamke kuchepuka kwenda kutafuta riziki nje kwa sababu mume wake hana kipato ni halali kabisa. Mashimo, hebu tuweke sawa hii.
Hiyo message mimi nimeona jana inasema sio dhambi kwa mke kuchepuka ili kutunza familia. Sio dhambi kabisa kwa mke kuchepuka kwa mmewe
ili mradi tu anachoenda kukipata huko anakileta kwa ajili ya familia yake, hasa watoto wake, ndapo mmewe haeleweki na hamtunzi yeye mkewe pamoja na familia yake. Mtume Boniface Mwamposa. Ujumbe huu ukiuangalia si ujumbe wa Mwamposa. Hii ni picha ya Mwamposa imechukuliwa ikabandikwa maneno haya. Kama ni account Mwamposa alipost kwenye account yake, tungeona account yake. Lakini kuna mtu ameandika tu, alafu mwisho wa siku akaweka hash leli, alafu Mtume Boniface Mwamposa. Mwamposa hana mafundisho ya kijinga kama hizi. Haya ni mafundisho potofu. Mafundisho haya hufanywa na manabii. Wako baadhi ya manabii hufundisha mambo kama haya na tunajua kwa majina. Na ndio maana mimi nasema hivi, hata ujumbe huu umeandikwa na baadhi ya mitume na manabii. Ninavyofikiria mimi, ninavyohisi mimi, wako baadhi ya mitume na manabii wasiomtakia mema Boniface Mwamposa. Tuangalie kipindi cha nyuma, walisema Mwamposa ni mchawi, ni Freemason, wakasema mambo mengi sana, lakini Mungu akaenda kumtetea, wakashindwa kumchafua. Sasa leo wamekuja na ujumbe huu kwa sababu wakina mama wengi wana vilio, wana mateso. Sasa wameamua kuzungumza neno hili ili mwanaume ambaye mke wake, familia yake inaabudu pale kwa namna moja nyingine, ili apate nguvu ya kufanyaje, ya kumzuia. Si unaona sasa mtume wako, si unaona sasa maya, si unaona sasa huyu, si unaona sasa vizuri, ili wanaume waume zao wapate point ya kuwatoa pale kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Kwa hiyo hii si ujumbe wa Mwamposa, ni ujumbe ambao umetengenezwa na baadhi ya viongozi wa dini, makanisa kiroho, mitume na manabii.
Wanamuonea wivu ama tu ni
Wanamuonea wivu kwa sababu huduma yake imesimama kwa muda mrefu sana. Hajawahi kuyumba kiimani wala kanisa lake hajawahi kupungua watu. Sasa ile nguvu wanaitafuta na wasababu wengine kwa makanisa makubwa sana, lakini leo hana mtu hata mmoja. Umeelewa vizuri? Wengine leo wamebaki watu 30, lakini kwa Mwamposa wako watu milioni. Watu milioni. Ibada moja ya asubuhi ya Mwamposa inasikilizwa na watu takribani duniani bilioni 2. 2 bilioni. Umeelewa? Duniani. Kwa Tanzania ni zaidi ya Watanzania milioni 40 hufuatilia mahubiri ya nani? Ya Mwamposa. Sasa mtu kama huyu utamwangushaje?
Na ujumbe huu ulianza kusambaa siku ya jana. Je, watu ambao wanaabudu pale na wakiona ujumbe kama huu, nadhani sasa hivi wanaweza kawa hapo kwenye hali gani? Kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya ibada pale.
Watu wa pale hatuna shida nao sana, kwa sababu watu wa Mwamposa ujumbe akiuona watajua ni potofu, sababu alishuhudia ibada, mafundisho wameyasikia wenyewe kwa masikio yao, wameshuhudia kila kitu pale kilichofundishwa, watajua ni huu ni upotofu. Lakini sasa huu ujumbe huu wataubeba watu ambao labda walikuwa hawataki familia zao zikaabudu pale kwa sababu labda ya mambo mbalimbali kufunuliwa. Umeelewa? Lakini ujumbe huu ni wa mharibifu tu. Akaunti yake ni Facebook, haijulikani ni WhatsApp, ni Twitter, umepostiwa wapi?
Je, ulivyoona huu ujumbe ukisambaa kwenye mitandao, ulichukua hatua gani? Ulimtafuta mtumishi mwenzako huyu Mwamposa kwa sababu ujumbe unamhusu, ama uliamua tu kunyamaza na mpaka leo tukaamua tukufate hapa?
Mimi nipo karibu na Mwamposa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu anafanya mambo ambayo yako wazi. Umempata vizuri? Mimi na huduma yangu, Mwamposa na huduma yake.
Hatuna ukaribu sawa, tunaonana hivi na hivi, hakuna. Ila mimi naijua huduma ya Mwamposa kwamba haina uongo, haina ushetani, haina upepo, haina uharibifu. Mimi nikuombe tu, mimi nikuombe uende kwa Mwamposa, umeelewa? Siku moja pale ibadani kwake ukaangalie namna watu wanavyookolewa, wanavyofunguliwa. Nikiwezekana kaombe kibali pale, ile Jumapili moja uende ukachukua matukio, uone watu wanavyookolewa, vile wanavyotembea, wenye ukimwi wanavyoponywa, wenye operation waliopanga kufanya operation wanavyopona, wanaoambiwa na mioyo ya mawe, mioyo yao imejaa mawe, sinyi na mawe nini, wanavyofanya operation pasipo bisha wembe. Yesu, jina la Yesu ni baraka, jina la Yesu ni ngome. Kwa hiyo tu niseme tena kwamba Mwamposa yuko vizuri, man of God.
Huduma yako mtumishi wa Mungu Mashimo ni ya tofauti kidogo, hatuoni huduma kama za kina Mwamposa. Kwa nini?
Kivipi?
Kuna mafuta siku hizi.
Yapo mafuta, yapo chumvi, ipo, vyovyote vipo, madam Roho Mtakatifu ameniruhusu. Hao ni mafunuo maalum. Mungu mimi akunipa ufunuo wa mafuta kama Mwamposa. Siwezi kutembea kwenye ufunuo wa Mwamposa, sitafanikiwa, huduma itasonga mbele. Ufunuo wa mafuta amepewa Mwamposa, na maana tunaona anafanya vizuri. Ufunuo wa maji anao Mwamposa, ndio maana tunaona anafanya vizuri. Kwa mimi na ufunuo ambao mkanikani ni wa kwangu mwenyewe ninao.
Watu wanafuata miujiza, hawafuati neno la Mungu. Unaizungumziaje hii?
Miujiza wanafuata wapi? Sababu hakuna muujiza unaopatikana bila neno la Mungu. Kwa Mwamposa sio kwamba bado anafuata muujiza. Mwamposa ana muda wa masaa mawili ya kufundisha neno. Neno ndilo linalozaa nini? Muujiza. Hata baada neno likakuingia, ukiachukua yale mafuta, labda yale maji ya upako ndio yanazaa muujiza. Umeelewa? Kwa sababu yale neno ambalo mhubiriwa. Mmempata vizuri. Kwa waneo lazima mtafute muujiza. Muujiza wa wokovu, wa kuinuliwa, wa kubarikiwa upo. Na Mungu ana njia nyingi za kubariki watu.
Hawa wachungaji ambao wanatumia vitu kama mafuta, maji, unakuta wana wafuasi wengi sana, lakini watumishi ambao hawatumii maji, hawatumii mafuta, unakuta wana watumishi wafuasi wachache sana.
Issue sio mafuta wala sio chumvi. Issue ni kiburi cha uzima. Hawataki kujishusha mbele za Bwana. Unajua huduma ya kitume na kinabii ni huduma ya mashindano. Watu wanashindana. Wengine wanafanya starehe sana. Wanafanya huduma ili wapate wanawake, wapate wanaume, ili wapate tu marafiki, ili wawatapeli watu vizuri. Sababu wengine wanatumia makanisa ili kuwatapeli watu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo mambo ya msingi lazima tutazungumza ukweli. Umepata vizuri? Haya mambo nini? Haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo lazima tushauriane. Yeah. Ni muujiza mtu ufunuo. Kwani Yesu alitema mate chini akampa kama mtu utope. Kuna mwingine ashafanya
muujiza kama huu?
Kuna mtu mwingine? Sasa kuna. Kwa kila mmoja anapewa muujiza wake na uto wake. Ndio maana miaka ya nyuma kulikuwa na akina Kakobe watu wengi, akina Gwajima watu wengi, Melazuri, kulikuwa na kina nani watu wengi, lakini kwa kina Kadi Mwasumbi watu wengi. Leo wako wapi? Wanashuka, wanapanda wengine. Yaani huduma hizi za Roho Mtakatifu, Mungu ana vizazi vingine, ana vizazi vipya ambavyo vinataka viinuliwe kwa ajili ya nchi. Nimepata vizuri? Kwa hiyo kuwa na watu wengi sio kwamba Mungu hajakuita au Mungu amekuita. Kuwa na watu wengi tunaangalia pia Mungu amekuita. Sababu kuna watu wengi kama ni muongo hawezi kukaa. Kuna watu wengi walikuwa na watu wengi lakini ni waongo. Watu hata wameshakimbia. Umepata vizuri? Sasa Mwamposa kuwa na watu wengi kaanza lini? Tuongee tu kweli. Kaanzia Moshi. Watu nyomi kabla hujazaliwa. Wewe mwaka gani?
98.
Hey. Haya bwana. Kwa hiyo kuwa na watu kaanza muda mrefu sana huduma yule bwana.
Umeelewa? Yuko hiyo Mungu amemuinua sana. Bahati nzuri Mwamposa si mtu wa magenge magenge. Si mtu wa nini? Wa magenge magenge. Ndio maana kumbuka hata msiba wa Mheshimiwa Magufuli tokea. Baada ya msiba kutokea, wamenuka watu, mimi nitabiri. Mimi ukimuuliza utabiri wapi ana majibu. Mimi nilitabiri, mbona usema tokea mwanzo? Ukiangalia YouTube zao wameposti siku mbili before. Ukiangalia ya kwangu miezi miwili iliyopita. Lakini nimetulia tu. Kwa sababu najua. Neno zuri, yako mambo mengi tu duniani hapa.
Ni mtu mzito bwana Mashimo.
Ni kweli ni mzito sababu nimekula. Nakula kweli.
Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana.